Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Bado kuna negative effects ambazo tumeweza kuziona hasa akihusishwa rapper Kanye West, na ni kutokana tu na baadhi ya wafanyakazi wake kupitia Adidas pamoja na kampuni yake ya YEEZY kutoa malalamiko ya kuwa rapper huyu alikuwa akiwaonesha picha za utupu na video za ngono za aliyekuwa mke wake mwaka 2017 na mwaka 2018, kipindi ambacho bado rapper Kanye West alikuwa penzini na Kim Kardashian. Wafanyakazi wengi wameweza kuliambia jarida la Rolling Stone ya kuwa katika nyakati tofauti tofauti, kipindi ambacho walikuwa kwenye vikao na rapper huyu alikuwa akipenda sana kuzungumzia masuala ya ngono, na sio hivyo tu, kuonesha picha za mke wake pamoja na video yani za Kim Kardashian. Na sio hivyo tu, mmoja wa wafanyakazi viongozi wa juu kupitia YEEZY alisema kuwa rapper huyu alikuwa akitumia maneno makali, yani lugha ya matusi kwa wafanyakazi wake. Mmoja wa aliyekuwa viongozi wa juu wa kampuni ya YEEZY ambayo inamilikiwa na rapper Kanye West, kutokana na hivi vitendo, yani by then aliamua kuandika barua ya malalamiko kwenda kwa kampuni ya Adidas ambayo by then ilikuwa ikifanya kazi na rapper Kanye West, kutoa malalamiko juu ya mambo ambayo rapper huyu alikuwa akiwafanyia wafanyakazi wake, kuzungumzia masuala ya ngono, kutumia maneno makali kwa wafanyakazi wake na hata kuwa harass. Lakini hakupata ushirikiano wote kwa Adidas ambao alisema kuwa hawezi kutoa comment yoyote ama kwa vitendo ambavyo amedai kuacha kufanya kazi na rapper huyu ambaye kwa sasa tayari wamekwisha kuachana naye. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamhusu rapper Kanye West, licha kuwa watu wanasema huenda hii ikatengeneza bad blood hasa kati yake na Kim Kardashian, na ni kutokana tu na hizi shutuma kuwa alikuwa akizionyesha picha za utupu na video za ngono za Kim Kardashian ambao kwa kipindi hicho alikuwa amekolea penzini. Sasa wengi wanasema kwamba huenda hii ikamchukiza pakubwa sana Kim Kardashian ambaye licha kuwa kwa sasa wameachana, lakini wamebaki kuwa walezi positive kwa watoto wao wanne ambao waliwapata kwenye ndoa ya miaka 7. Hii hapa ni SNS Manager.